KTN, Nairobi.
Nazo sherehe za matokeo bora ya mtihani wa KCSE mwaka 2025 ziliendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo nchini kufuatia kutangazwa kwa matokeo hayo ya mwaka 2025. Hata hivyo, kati ya mafanikio haya kuna simulizi za kusisimua za uvumilivu, bidii na kujitolea. Kwa baadhi ya wanafunzi, matokeo hayo sio alama tu za mtihani, bali ni ushahidi wa kushinda umaskini, changamoto za kifedha na vikwazo vya kijamii katika safari yao ya kielimu. Raymond Muthe na taarifa zaidi.
Miongoni mwa wanafunzi bora, Dennis Peter Cairo alipata alama ya A licha ya changamoto kubwa za kifedha katika safari yake ya masomo. Mwanafunzi huyo kutoka kaunti ya Kiambu alipata ufadhili kamili wa miaka 4 kutoka shule ya upili ya wavulana ya Anesta.
I was called by the school actually. So I was sponsored by the school since Form 1. I received a phone call that I had been given an opportunity to study in Anesta, and I'm really grateful for the chance it has offered to me.
Dennis anahusisha mafanikio yake na bidii aliyotia katika masomo, akisisitiza kwamba alijitahidi ifaavyo ili kupata alama bora.
During the last period, I could sleep for a maximum of 4 hours or 3 hours a day, extending and waking up early. It really took me a lot of sacrifice to be where I am at the moment.
Katika shule ya wasichana ya Pangani, Gladys Naserian alipata alama ya A- katika mtihani wa KCSE, hatua nyingine kubwa baada ya kupata alama 400 katika mtihani wa darasa la nane awali.
I've prayed for this, I've worked for it, and it finally came through. And I'm grateful for my parents also, the ones that pushed me to attain all this that I have. And it hasn't been easy. A girl from Samburu County going to school in Nairobi, where people actually don't know the county, they just view it as a place.
Wazazi wa Gladys walieleza changamoto walizopitia ili kuweza kumlipia karo pamoja na kukaidi shinikizo kutoka kwa jamii ya Wasamburu la kumuoza mara tu baada ya kumaliza shule ya msingi.
Jamii walinisema sana, wakaona ingekuwa afadhali vile tumezoea kwamba watoto wanakeketwa, wanapeanwa, wanakuwa na ile ndoa ya mapema, lakini mimi niliona ni afadhali nimpeleke shule asome kama wengine, na nimeweza kuona matokeo mazuri.
Wakati huo huo, shule mbalimbali za sekondari nchini zinakabiliwa na msongamano mkubwa, huku wazazi wakiwatafutia wanafunzi wao nafasi katika shule hizi. Katika shule ya wavulana ya Chania, zaidi ya maombi 3,000 ya ziada yamewasilishwa.
At the gate, we have more than 3,000 applicants. We have files and files of students who want to join, but we cannot be able to pick them because of the space.
Katika eneo la Kenyenya, kaunti ya Kisii, shule ya upili ya Igorera ilirekodi alama ya wastani ya 8.5 huku asilimia 89 ya watahiniwa wake wakifuzu kujiunga na vyuo vikuu. Matokeo ya KCSE ya mwaka 2025 yameonyesha kuimarika kwa utendaji kwa ujumla, ambapo watahiniwa zaidi ya 900,000 walifanya mtihani wa KCSE. Raymond Muthe, KTN.
Naam, tusalie katika masuala hayo ya elimu ambapo shule za binafsi